Yes.
Kitu ambacho anakizungumzia Binas ni kutaka kuelewa kidogo, yaani walichokifanya Namungo wamekifanya kwa muktadha upi?
Yes. Mm. Mm. Mm.
Unajua bwana, hakuna jambo la kuheshimu sana kama mikataba mnaposainishana.
Mhm. Ndio.
Yaani kwa mfano mimi tukaandikishana bwana Brown, mimi na wewe tufanya kazi kwangu, timu ifikie malengo haya.
Ehe.
Nikivunja mkataba wako, mkataba wako kwa mwezi ilikuwa ni milioni 10.
Yeah.
Sasa nikivunja mkataba wako, kama imebakia miezi 6, itabidi nikulipe ile milioni 60 ambayo imebakia kwa milioni 10.
Yeah.
Alafu hapo hapo wewe huwe hauna kazi yoyote na kulipa milioni 60. Yaani kila mwezi naendelea kukulipa milioni 10. Huwe hauna kazi yoyote. Kama utakumbuka kabla ya kwenda Namungo, kocha huyu ambaye kwa sasa ndo ameenda kupewa majukumu mengine wa klabu ya Namungo alikuwa pale Coastal Union. Na kwenyewe vile vile alipovunjiwa mkataba baada ya timu kufeli, alipewa majukumu mengine ya kufundisha under 20 ya Coastal Union, kwamba aendelee kuibua vijana. Wakasema kwamba yeye ndo alompandisha Semfuko na Semfuko akawa bora kwenye klabu ya Coastal Union. Na alivyoenda Namungo tena pale hivyo hivyo, stories zimebakia pale pale kwamba bado ni kocha ambaye ni mzuri. Kitu ambacho watu hawakifahamu, huenda hatujui ni mikataba gani ambayo huwa anaingia na hizi klabu. Huenda ikawa ni mkataba wa pesa ndefu, na klabu ikiangalia huyu kama tukimvunjia mkataba sisi ndo tumetaka, yeye hajakubali, basi itabidi tuendelee kumlipa ile pesa mpaka pale atakapopata klabu nyingine, ndo mkataba wake na sisi ndo unakufa. Yaani kwa mfano wewe Brown, mimi nikakufukuza kazi na mkataba wetu tulikuwa tunaidiana kwamba ni mwaka mmoja, inabidi nikulipe pesa yako ya mwaka mmoja hata kama haufanyi kazi kwangu, si nimekuvunjia mkataba, mpaka pale utakapopata bosi mwingine au kibarua kingine, ndio ule mkataba unaweza ukaisha ndani ya ule mwaka.
Yeah.
Lakini kama sivyo, basi itabidi mpaka mkataba wako mwaka uishe, na wewe kama hujapata kazi utaendelea kuchukua ule mshahara ambao sisi tumekubaliana, na mkataba utaisha pale makubaliano yalipoenda kufikia. Kama ni mwaka, mwaka utakapoenda kutamatika, basi baada ya mwaka mimi na wewe ndio tutakuwa tudaiani. Kwa hiyo kilichotokea ndo hivyo.
Kuna dabi leo. Yes. Nilikuwa natazama hapa kuna dabi leo NBC Premier League, tukiwa tumesalia hapo hapo. Singida Black Stars, Fountain Gate.
Sio derby, lakini ni vilabu ambavyo vinajuana.
Vinajuana vizuri sana.
Ni vilabu ambavyo vinajuana kwa sababu mmoja yupo Manyara, mwingine yupo Singida. Ni timu ambazo zinajuana, na msimu uliopita wote walikuwa jina moja.
Zinajuana vizuri. Yes.
Kulikuwa kuna muunganiko wa majina Singida na Fountain Gate.
Ndio.
Tukumbuke mmoja alikuwa Singida Big Stars, akaja akabadilisha akajiita Singida Fountain Gate, baadaye wakajitenga.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinaenda kutafutwa leo, ambacho ukiangalia nadhani kuna ladha fulani ambayo itaenda kupungua.
Mm.
Kwenye mchezo wa leo kuna timu ambayo inaenda kukosa wachezaji wake muhimu. Katika magoli 17 ambayo amefunga klabu ya Fountain Gate, magoli 10 yamefungwa na wachezaji wawili ambao ni Selemani Mwalimu pamoja na William Edgar ambaye amefunga magoli 4, Selemani Mwalimu 6.
Mm.
Sasa hawa watu wawili kiukweli leo wanaenda kupunguza ile tuseme both team to score au GG, kwa wawekezaji watakuwa wananielewa.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu hii timu ya Fountain Gate yenyewe haijui kujilinda, wenyewe watakushambulia mpaka utafungua tu njia za magoli. Na ukiangalia miongoni mwa timu ambazo zimeruhusu magoli mengi kwenye ligi yetu ya Tanzania ni Fountain Gate, wameruhusu magoli 13. Lakini miongoni mwa timu ambazo zimefunga magoli mengi kwenye ligi yetu ya Tanzania, Fountain Gate ndo anaongoza. Yanga hajafikia magoli ambayo amefunga Fountain Gate wala Simba. Yanga amefunga magoli 11, Fountain Gate amefunga magoli 17. Au Singida wenyewe Black Stars wamefunga magoli 11. Kwa hiyo hawaendi kuwafikia. Kwenye safu ya ushambuliaji Fountain Gate ni bora sana, lakini sasa wanaenda kuwakosa baadhi ya watu. Kuna kitu kinaenda kupungua kwenye mchezo wa leo, na huu utakuwa ni mchezo wa mapema sana ambao utachezwa majira ya saa 8, alafu baada ya hapo mchezo wa Simba utakuja kuchezwa majira ya saa 10. Baada ya hapo saa 1 pale Azam kutakuwa kuna kazi. Sasa Namungo anaenda kukutana na Simba. Tunakumbuka Juma Ramadhani Mgunda, Pep ameenda kuajiriwa pale. Na nakumbuka Coastal Union wakati anakutana na Simba, Coastal ya Joseph Lazaro, Coastal alikuwa na alama 4 peke yake. Alikuwa ameshinda mchezo mmoja, alikuwa ametoa sare moja na alikuwa amepoteza michezo 4. Alikuwa na alama 4, lakini alienda kupatia confidence kwa Simba. Baada ya kutoa tu sare na Simba akawa na alama 5, mchezo uliofuata na Dodoma akaenda kushinda. Sasa Namungo anaenda kukutana na Simba akiwa na alama 6. Michezo miwili ameshinda, michezo mingine takriban 4 amepoteza. Kwa hiyo huenda Simba anaenda kukutana na timu ambayo huwa inampa wakati mgumu sana. Na tukumbuke msimu uliopita kwenye nyakati kama hizi, misimu ukiangalia mara ya mwisho hizi timu zikutane kwenye michezo takriban 8, Simba ametoa sare 4 na Namungo na akiwa ameshinda 4. Kwa hiyo kazi ipo, na Namungo huwa anapenda sana kutoa sare na Simba, Simba akiwa mwenyeji. Kwa hiyo hata huu mchezo utakuwa ni mgumu kweli kweli. Yaani ni sawa sawa jana wale wawekezaji watakuwa wanajua na mashabiki wa klabu ya Manchester United. Jana Mourinho kakutana na Man U.
Yes.
Yaani kocha wa zamani wa Man U Jose Mourinho amekutana nao, yeye akiwa na Fenerbahce ya Uturuki. Watoto watukutu Fenerbahce walienda kucheza na Manchester United. Ukiangalia mambo ilikuwa ni sare. Kwa hiyo Pep Guardiola, Juma Ramadhani Mgunda anaweza akaonyesha Simba kama mimi mliniona si kitu, basi wenzenu walikuwa na wazo watanipata lini. Si unajua kuna ule msemo.
Simpi nafasi Simba kushinda na mtanielewa mara baada ya mchezo.
Umpe nafasi.
Azam na Ken Gold, Azam